الحمد للرحمن أرسل بالهدى ودين حق مصطفاه أحمدا، وله انتقى من خلقه ومجدا، ولم يعظم مثل طه أحدا. فالحمد لله الذي من به وبه اعتلينا فحوينا سؤددا، أرسله فينا برحمته التي عظمت فحزنا به منزلا متفردا. اختاره وهو المعظم شأنه وهو الشفيع الأعظم الأسنى غدا، ولواء الحمد تحت ظلاله رسل الإله وكل من قد وحدا، ومقامه المحمود وهو محمد، فالحمد للرحمن دأبا سرمدا. يا رب صل على النبي وآله والمرسلين ومن بهديه مقتدى. إخوة الإيمان، tukitaamal maneno ya Sayyid Al-Habib Umar katika maulidi yake akisema kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha waqad nashara al-ilahu nu'utahu fil kutubi bayyanaha lana tibyana, akhadha mithaqa an-nabiyina lama ataytukum min hikmatin ihsana, waja'akum rasuluna latu'minunna bihi wa tansuruna wa tusbihuna a'wana. Al-Habib Umar hafidhahu Allah ta'ala aeleza katika fasulu kama hii kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amezitangaza na amezieleza, amezieneza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani tukufu, akisema hadha waqad nashara al-ilahu nu'utahu fil kutubi bayyanaha lana tibyana. Mola Subhanahu wa Ta'ala amezieleza na kuzitangaza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani na akazibainisha bayana. Na miongoni mwa kusifu kama hapa, na ndio katika maulidi yake mwisho akisema kuwa wallahi laqad ashartu lin'ati man awsafuhu tuhyi alquluba tuhayyiju alashjana wallahu qad athna alayhi fama yusawi alqawlu minna aw yakunu fanana, kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tayari ashamsifu na ashamtangaza na ashamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fama yusawi alqawlu minna au yakunu fanana. Mimi na wewe na mwingine ukimsifu mtume, mtume haimzidishi daraja wala hapati chochote ambacho kwamba atakipata kwa sifa zako wewe, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala wallahu qad athna alayhi fama yusawi alqawlu minna au yakunu thanana. Lakini asema lakinna hubban fi sarairi, mapenzi ambayo kwamba yako katika asrar zetu, katika sarira zetu, lakinna hubban fi sarairi qad daa limadihi safwati rabbina wahadana. Alhabib akisema kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametangaza sifa zake, na Mola mwenyewe akisema wa innaka la ala khuluqin adhim. Mola amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yuko juu ya tabia njema. Kama tabia njema iko, basi mtume ameivuka tabia njema yenyewe kuwa tabia njema. Ili tabia iwe ni nzuri, itaangaliwa, je, imefanana na mtume ama haikufanana na mtume sallam. Mizani ya kujua tabia hii ni nzuri ama si nzuri, ulinganishe tabia ile, je, yafanana na mtume ama haifanani na mtume Muhammad sallam. Kwa hivyo mtume ndio mizani ya khuluqul hasan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi sallam. Mola sifa zake akizieleza akisema katika Qur'ani yake kuwa ametofautisha mitume na mitume, akawainua baadhi yao juu ya wengine, akajalia kuwa katika sifa zake alizomsifu katika Qur'ani kuwa kuna makamu kadhaa katika Qur'ani, mitume tofauti tofauti wakimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya mambo Mola awapatie. Mifano yao Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam na wengineo. Katika Qur'ani wakimuomba Mola awana matlaba Mola awapatie. Matlaba haya haya ambao mitume wengine waomba wapawe, Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi atunukiwa bila yeye kuuliza, bila yeye kuomba sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia Nabii Ibrahim alayhi salam asema katika Qur'ani kwa lisani ya Ibrahim, Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tukhzini yawma yub'athun. Nabii Ibrahim aomba Mola Subhanahu wa Ta'ala amsalimishe, asimpatie hizaya siku ya Kiyama, siku ya watu kufufuliwa. Nabii Ibrahim aomba, lakini Mtume Muhammad aambiwa nini katika sura At-Tahrim? Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah.
Bila kuuliza, bila kuomba, bila tashawuf, bila yote. Mtume Muhammad Mola mwenyewe umpatie bila kuuliza. Nabii Musa alayhi salam aomba katika sura Taha, rabbi shrah li sadri, ewe Mola nikunjulie kifua changu. Lakini mtume wetu Muhammad aambiwa nini? Alam nashrah. Tena sura yote ni maulidi, alam nashrah laka sadrak, mpaka ukaendelea ukifika katika kauli yake warafa'na laka, na katika warafa'na laka dhikra, katika mfungo sita Mola katika maajabu mtume jina lake katika mfungo sita huwa liko juu. Wenye kumsifu kama sisi na kumtangaza humtaja sana Mtume sallam, na kuna wengine ambao kwamba humtaja sana pia katika mfungo sita, lakini wao humtaja kusema hafai, kusema haifai kusifiwa, kusema kadha na kadha, lakini yote shani yake katika fungo sita, warafa'na laka dhikrak. Wewe jiangalie uko upande gani, lakini muhimu katika mwezi huu Mtume sallam dhikri yake iko juu sallallahu alaihi wasallam. Huyu Nabii Musa amwambia Mungu subhanahu wa ta'ala, wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aambiwa wala sawfa yu'tika rabbuka. Mwenyewe Abu Umar asema jalla min mu'tin taqasara an atahu nuhana. Mola subhanahu wa ta'ala ametukuka mwenye kutoa ambaye kwamba kutoaji wake na zipoa zake hatuwezi kuzikadiri kwa fikra zetu na akili zetu. Sallam wa hasha ya Rasulullah tarda fina man yu'adhabu au yusau. Mtume Muhammad sallam hatoridhika kuwa katika mmoja wetu sisi ama katika umati wake ambaye kwamba yuadhibiwa ama afanywa ubaya. Kwa hivyo ikhwata al-iman, Mola subhanahu wa ta'ala yeye amezitangaza sifa za mtume katika aya tofauti tofauti, bali ukiweza kusema kuwa Qur'ani imekuja kumsifu Mtume sallam hujafanya makosa, kwa sababu yeye mtume mwenyewe amesifiwa na mke wake, kana khuluquhul Qur'an salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo ikhwata al-iman, tuchukue sifa kama hizi za mtume wetu Muhammad sallam tunazozisoma hapa, tabia tofauti tofauti, tuziangalie ziwe nuru katika akhlaqi zetu, ziwe nuru katika mienendo yetu, ziwe nuru itakataza macho yetu yasiasi, kama anavyotuambia moja katika sira sallallahu alaihi wasallam, asema Allahumma salli wa sallim sallam bil lisan al jami'a fi al hadrati al wasi'a ala sayyidina Muhammadin jami' al kamalat al insaniya adad adh-dhakirin wa adad adh-dhakirat, wa mwisho akisema salatan yaqiru nuruha fi aini fala ta'si, swala ambayo kwamba nuru yake itakiri katika na itatua katika jicho lako, jicho lako lisiweze kumwasi Mola subhanahu wa ta'ala. Wataqiru nuruha fi udhuni fala ta'si, nuru ya swala kama hii utakamswalia mtume ambapo kwamba Mola asema nuru kama hii, wa huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minan nuri ila dhulumat. Swala ya mtume ambayo kwamba ni nuru kwako wewe itakutoa katika mwangaza, itakutoa katika kiza, ikutoe katika mwangaza ambayo itakufanya macho yako yasiasi. Wa yaqiru nuruha fi udhuni fala tasi, wa yaqiru nuruha fi lisani fala yasi, wa yaqiru nuruha fi qalbi fala yasi, wa yaqiru nuruha fi jasadi kullihi fala yasi. Nuru yake ambayo kwamba itakuja itatua na itakita katika mwili wako wote, usiweze kumwasi mtume kwa sababu wewe una nuru ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hauwezi kuwa sawa wewe ambaye wamswalia mtume sana na yule ambaye asimswalie mtume. Ili ile swala iwe imeonyesha natija kuwa wewe una kabuli ya swala yako ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa swala ile ikukataze wewe macho yako, masikizi yako, mdomo wako na mwili wako wote na moyo wako na fikra zako na khawatir zako na tarafat zako na kila kitu chako kisiweze kumwasi Mola subhanahu wa ta'ala. Sallu ala rasulillah. Sikusimama isipokuwa ni kutekeleza amri ya Ustadh Badru. Mola subhanahu wa ta'ala amhifadhi, ni kumsomesha mwanafunzi apate kuangalia kama amezipata ama bado. Inshallah taala nataraji nimetekeleza wajib. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.